Jambo la pili la kufanya ili usababishe biashara yako iweze kukua ni ongeza uwezo wako wa kuongea na watu walioizunguka biashara yako. Kumbuka kuwa katika biashara yako imezungukwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wapo katika cycle ya biashara yako. Kwa hiyo hao watu ni lazima ujue ni kwa namna gani unaweza kuongea. Kwa hiyo kuna namna ya kuongea kati ya wewe na anayeuza bidhaa. Lakini pia kuna namna ya kuongea kati ya wewe na mteja anayekuja kununua bidhaa. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana katika biashara yako. Kwa hiyo ukiwa ni mtaalamu ama ukiwa una uwezo wa kuongea kati ya wewe na anayeuza bidhaa, hiyo itakufanya uwe unapata mizigo kiwepesi na uwe unapata mizigo kiurahisi. Lakini pia ukijua ni kwa namna gani unaweza kuongea na mtu anayekuja kununua bidhaa kwako ambaye ni mteja, basi hiyo itakusababisha wewe uuze mizigo yako kiurahisi. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kuongeza uwezo wako wa kuongea na watu waliozunguka biashara yako. Ukifanya kitu cha aina hii, basi utasababisha biashara yako izidi kukua kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu ili biashara yako ikue inahitajika fedha. Kwa hiyo fedha inapokuwa inaongezeka ndio ukuaji wa biashara. Kwa hiyo unapokuwa unaongea na mteja, unapokuwa unaongea na anayeuza bidhaa, basi utapata bidhaa, utapeleka kwa wateja. Kwa hiyo ile faida itakayokuwa inaongezeka, sehemu ya ile faida unapoirudisha, basi biashara yako inakuwa.